Rais Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Kipchirchir.
Bas, mekwisha.
Ukivuka Tanga kuingia Mombasa watu ni samahani. Naomba maji.
Watu ni wale wale. Asante.
Siaka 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 siaka. Kama huko Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua?
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani almaarufu Kaongo. Ningependa uweze kupeperusha mkono. Naam. So dakta. Jua nilikuwa nimeongea na yeye akaniahidi kwamba, kanipa ahadi kwamba atakuja asubuhi ila amekuja jioni. Nashangaa hadi masaa ni kitu cha kudanganya mtu. Si kitu cha kudanganya mtu. Naam, nimembana hapo hivyo chooni tukaongea na yeye kuhusu hawa watoto ambao wanatusumbua. Wanaitwaje wale?
Gen Z.
Naam.
Gen Z.
Gen Z. Kaambia kwamba watoto wakinisumbua mimi nitawafinya msolo. Oh, nitawapiga mkwaju. Na wakija huko juu Kenya pia wapige nini? Mkwaju. Ama nipe kamnyeso. Nipe kamnyeso. Naam. So doctor. Wewe nimekumba maji vipi?
Umeomba kamnyeso mama.
Ha?
Umeomba kamnyeso.
Nasikia hii ni lini chaguo la mwendaji?
Ha?
Chaguo la mwendaji yani Hunter's Choice.
Hapana. Hii nayo tunakunywanga KC huko Kenya.
Oh, huko mnakunywa KC?
Eh.
Hapa sisi kwetu Tanzania tuna TC. Na nimesikia rais wa nchi jirani, nasikia pia amekuja akazindua miradi zingine hapa hivi ambazo hadi nashangaa, wajua inakaa ni uongo sana. Nasikia anazinduaje mradi hapa hivi, amevusha uongo toka nchi jirani, akavuka boda akaileta hapa hivi. Nashangaa sana. Na acha niweze kumwalika aje aweze kutoa pia hiyo hotuba yake. Rais, njoo katika ubora wako uweze kutu kaongo kaongo yani. Nashangaa wewe ni wapi?
Kenya.
Mshangaa kuona mwanapolisi mnono.
Nimekasirika na wewe sana William Samoei Ruto. Sitaki ujinga yenyu hapa. Kama unataka Samia Suluhu akupeka kitu, muombe tu pole pole. Muongee mambo ya kitu ya manguo pole pole huko. Lakini mambo ya kuletewa Kenya hapa hatuitaki. Wacha sisi tupambane na huyu president wetu. Unaenda kumfundisha mambo gani?
Watanzania njooni hapa mkataze mama yenyu kuingilia familia za wenyewe. Sawa, hii si ile wakati wa kitambo ati ulikuwa unaona watoto wa neibati hawana nidhamu, unaanza kuenda kusema wenye uta we, kila mtu achunge watoto wake. Sawa sawa. Mama Samia Suluhu, uchunge watoto wako. Kila mtu akae na watoto wake. Sisi ni watoto wa single father. Wewe kama single mother kaa na watoto wako. Msituletee hizo feelings. Sasa mmeanza kuwa marafiki. Mmeanza kuwa marafiki na baba taifa. Sasa wewe juu mama, wewe ni mama taifa, unadhani sasa issue zenyu utazileta kwa watoto? Don't include us. Usitujumuishe. Tuko pamoja hadi hapo Nongwe hii. Mama Sulumbwenya. We, kila mtu akae na watoto wake.
Tuko na maadui wengi.
Adui wa kwanza nani?
Ndugu wa Tanzania.
Wa pili?
Ndugu wa Kenya.
Wa Kenya ni maadui?
Sio wa Kenya.
Wa Tanzania ni maadui?
Maadui wetu sio wa Tanzania.
Sasa adui yetu nani?
Wa Tanzania.
Ruto unatuchanganya.
Wacha nirudie.
Sawa, rudia.
Maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya.
Adui wa kwanza?
Ndugu wa Tanzania.
Wa pili?
Ndugu wa Kenya.
Kwa hiyo adui yetu ni nani?
Wa Kenya wenzangu.
Samia Suluhu, kaa kwa nchi yako, kaa kwa nchi yako na roho safi.
Sasa hapa umeanza kuja hapa unaanza kuambia William Samoei Ruto vitu zenye hakuna. Eti Gen Z wakijaribu kukanyaga Tanzania watandikwe mikwajo. Tena eti wa Tanzania wakijaribu kuja huku watandikwe. Wacha nikuambie, wacha kudanganya president. Wacha kudanganya William Samoei Ruto. Ruto mwenyewe anatujua, anatujua. Sisi wana Kenya, sisi ni wakina nani? Anatujua. Mbona unataka president wetu akufe? Mbona unataka kudanganya William Samoei Ruto akufe bure? Anajua Gen Z ni kusema nini. Eti unaanza kumwambia tunampea idea. Sasa wewe mwanamke, nakuonya nikirudia. Nakuonya Samia Suluhu. Kama hutaki kukojoa kwa balcony, kama hautaki kukojoa kwa balcony, wacha kuingilia siasa ya Kenya. Wachana na mambo ya Kenya kabisa. Tumia akili. Mwana, ni nyege zinakusumbua. Ni nyege zinakusumbua ama ni nini? Narudia kuuliza Samia Suluhu, president wa Tanzania mwenye amekalia kiti ya marehemu. Nani mwenye alikuchagua kwa roho safi? Umezoea kuwa watu huko Tanzania, unaanza kudanganya William Samoei Ruto, unaanza kusema ati oh, ati Gen Z kileta ujinga, tandika mikwaju. Atandike nyanya yako. Unataka atandike nyanya yako? William Samoei Ruto mwenyewe anajua Gen Z wa Kenya ni nini. Alafu unaanza kumwambia ujinga. Wewe ni mwanamke aina gani? Uko na familia? Uko na watoto wewe? Alafu unasema watoto wa watu wengine wapige mikwaju. Wapige matako yako. Wewe mwenyewe una hiyo dera yako ati wakileta nywe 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 nyuma yako.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi. Tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto,
Ndugu wa Tanzania, kwema. Sasa hivi majuzi Baba Wantamu alikuwa nchini kwenu, na ningependa niwajulishe kwamba mna bahati sana, mna bahati kweli, mna bahati kwa sababu hakupata wakati wa kutokea kwenye tundu la gari ili awape ahadi zaidi. Sasa mnashangaa kwamba aliwaahidi kwamba ataenda kuwajengea kiwanda pale Tanga, na hata rais wenyu mwenyewe hajui. Rais mwenyewe alimkataza asije akaahidi, maana hawajaelewana. Haku wakati wa kuwapa ahadi ya vitu ambavyo anataka kuwafanyia ndani ya miezi 6. Hajaupata wakati. Yule mungempa wakati, angewaahidi hata atawatengenezea barabara, atawatengenezea viwanja vya mipira na michezo hapo nchini kwenu. Sasa hapa nchini kwetu tunakuza uongo hadi uongo mwingine sasa ni wa kimataifa. Sasa tungependa uongo mwingine tuupeleke katika nchi jirani, maana sisi wenyewe hatuuwezi huo uongo. Umetuzidi, umekuwa mwingi. Tungependa hata nyinyi mupate tunachokipata. Hapo niliona wapo wapumbavu wengine wa bunge wanaomshabikia kwamba wanataka hadi aende kwenye awamu nyingine ya miaka 5 baada ya mwaka wa 2027. Nyinyi hamuelewi, nyinyi hamutambui, hamjui yule. Mungempa wakati, zile ahadi angewapa, ahadi tele tele. Sasa uongo mwingine tunaoukuza hapa nchini ni wa export. Sasa uongo ni wa grade ya kuexport. Sasa msije mkashangaa, huyo angepata wakati tu. Ndugu wa Tanzania nyi amumuelewi yule takataka.
Ati nilisikia Samia alisema tupigwe mikwajo. Nilisikia Samia Suluhu akisema tupigwe mikwajo jo. Oya Samia, kwani ulimea msolombo lini jo? Ni sisi ndio tunafai kupiga mikwajo ama we ndio unafai kutupiga mikwajo? Samia unatuchanganya jo. Nakwambia ni mbaya. Nyonga yote nje.
Hao hao. Leo asubuhi tulikuwa na rais tukizungumza jinsi vile tutarekebisha hawa watoto wenye wamekosa nidhamu.
Wenye wanajiita hao hao ndo wanataka kusema ndo wenye serikali na vile watabadilisha serikali wakiongozwa na hawa wanataka urais. Tukasema ya kwamba tutawashika wote, tuwapige mikwanju, tuwavunje vunje miguu kwa dakta. Tukanena tukasema sisi kama marais hatutakubali kusumbuliwa na hawa watoto wenye wamekosa nidhamu.
Kenyan Gen Zs have done it again. In the history of Gen Zs in the entire world, there are no Gen Zs in the world like the Kenyan Gen Zs. Like, these people, this set of youngins are very resilient. And Mama Samia Suluhu, once again, is complaining of the Kenyan Gen Zs. And she's even telling President Ruto that these Kenyan Gen Zs need to be whooped. They need to be brought to order. They need to be taught a lesson. Oh, they need to be disciplined. Now, we know fully well that Mama Samia Suluhu has had like a very tough tussle with Kenyan Gen Zs. And this is not even about her. This video is not about her. This video is about the Kenyan Gen Zs because there is no possible way that you are on this internet without knowing the Kenyan Gen Zs. As in, right now, they're even giving her a hard time. Like, you will see Gen Zs everywhere on social media. They are attacking the statements that Mama Samia Suluhu has done. I'm like, yo, it's gonna be long. Oh, it's definitely gonna be a long time. And remember, back in the days, I mean, I think it's like 1 year or 2 years ago, some time ago though, Kenyan Gen Zs literally made CNN to apologize. To apologize. I think it was CNN, right? Yes. To apologize, literally. I don't want to talk about every other country, like what they did in Uganda, what they've been doing in Tanzania, even what they're doing in their own country. Like, Kenyan Gen Zs are just out there doing the most. Like, doing the most. And if you come for them, oh, King of the Heavenly Host, you can't stand them, by the way. So I think that's literally the strongest Gen Z force within this continent because, man, they got internet, bruh. They got intellect, bruh. They got technology. But either ways, man, I love them. I love them. They're very, very nice people. But don't dare. Don't come any close. Don't come any close. But guys, please. You all should leave Mama Samia Suluhu. Let her rest, guys. Please. That's our mama. That's our mother. Okay? Much love to my Gen Z Kenyans.
Ningekuwa na uwezo, ningebeba vijana wa Tanzania nikawatupa kwenye nchi tofauti tu hapa Afrika pamoja na majirani zetu, wakaone ugumu wa maisha uliokuwepo.
Oh.